Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Basi nilivyokabidhiwa sehemu nyingine nikaendelea kufanya kazi. Kamshahara kalikuwa kadogo 3,000 za ndani.
Zilikuwa ni kazi za nini? Kazi za ndani.
Ndio.
3,000 kwa mwezi.
Ndio, ndio.
Tuinalio. Jamani, 3,000 walizidisha mno.
Ndio, nilikuwa nalipwa 3,000. Nikapata sehemu nyingine yenye 3,500 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Hivi ikiwa 3,500 unakula humo humo, unalala humo humo, hiyo ndio inakuwa ya matumizi au sijaelewa?
Inakuwa sio ya matumizi. Hiyo inakuwa ni mshahara.
Hiyo yani hiyo 3,500 una Sasa kula unakula hapo hapo, si ndio?
Ndio. Kula na kula nalala hapo, kila kitu napata hapo hapo.
Kulala unalala hapo hapo. Kwa hiyo kale katatu tano tunakahifadhi, hatukagusi.
Tena nikatunza vizuri, nikawa namtumia bibi huko.
Unakaona kingi. Ugumu wa kazi ukoje? Sara asubuhi akiamka anafanya nini na nini?
Tulikuwa tunasaidiana na mama mwenye nyumba kwa sababu alikuwa hafanyi kazi, yeye yupo nyumbani anafuga kuku.
Ah, okay. Alikuwa ni mtu poa au mtu mbaya kwa Sara? Na wajua mabosi wa Dar es Salaam ikidada walikuwa mtu poa au ndio hivyo hivyo tukitanda hatuna kwa kwenda.
Ndio hivyo hivyo tunaenda.
Miezi 6 ilikuwaje kwa Sara pale? Anatamani kuendelea au anatamani kuuya kukae?
Kurudi nyumbani hali ngumu.
Unaona niendelee tu na hizi 3 5 hizi. Nisimulie baada ya miezi 6.
Ndani ya miezi 6 hiyo kulikuwa kuna Ubungo maziwa. Kulikuwa kuna kiwanda cha maziwa kule.
Ndiyo.
Tukawa jioni nauza maziwa pale Ubungo Kibo. Zamani palikuwa na msikiti walivunja ule msikiti, lakini palikuwa pana kijiwe. Kijiwe kile kilikuwa kimechangamka, walikuwa watu wanauza mikate nini nini nini.
Pamechangamka changamka.
Palikuwa pamechangamka.
Ukawa unauza maziwa ya kwako au ya bosi?
Tuka tumechanga na yeye.
Na nani? Na bosi. Sasa bosi anachangaje na mfanya kazi jamani? Kwa mmechanga pamoja.
Lakini sikuiona hela yake.
Hiyo ilikukera kwa sababu amgawani faida ukachukia au ulifanyaje?
Sikuipenda. Nikaaga, nikaondoka, nikaenda Sinza.
Hivi tunakumbuka ni mwaka gani huo Sara? Tunaondoka sasa tunaenda Sinza, usemi hilo.
Kati ya 97 sijui mwanzoni kitu kama.
Mwanzo 97. Maisha ya Sinza yalianzaje? Familia hiyo ikoje? Tulikuwa tunaishije? Nisimulie.
Maisha ya Sinza nilikuwa nakaa, lakini nikakumbuka tena nikotoka.
Ukaona bora kule tena. Hey, sasa na wewe unatusumbua sasa, tunashindwa sasa. Nini tatizo?
Ni mama Mnyakyusa lakini
Shughuli.
na mume wake wote Wanyakyusa.
Shughuli. Nini kikubwa haukipendi? Nini wanafanya?
Ilikuwa ni hivi, ukiweka kitu wanachukua. Yaani kama hivi Jumapili leo nimeenda kanisani, watapekua kwenye begi langu, wanaangalia kitu wanachokitaka wanachukua. Mimi ile kitu, nyumba haina milango. Kwa hiyo sikupenda kwa sababu nili lost Bible yangu kipindi kile.
Hukupenda hiyo.
Nilikuwa ni zile original nilitoka nayo hapa.
Ukaenda nayo kwa. Hivi kipindi kile Sara anaenda Dar es Salaam, Mungu wake yupo bado, Sara anasali kweli kweli.
Nilikuwa nasali, nilikuwa nasali sana sana.
Sana.
Lakini
Wakaiba na Biblia. Sijaelewa. Walikuibia Biblia mle pale Sinza?
kweli walibeba.
Hiyo ndio ikakusababisha kuona nachukua na Biblia.
Nikaona
Ulikaa miezi mingapi Sinza?
Nikaa kama miezi minne.
Tukasema sasa tunaondoka.
Nikaenda Upanga.
Ukatoka Sinza tunaenda Upanga. Tunaingia mwaka 98 ujue Sara huo sasa.
Ndio.
Upanga kwa nani?
Upanga kwa mzee mmoja anaitwa Muhangwa. Ndio alikuwa ni mkaguzi wa madawa Muhimbili.
Ilikuwa sehemu nzuri, lazima kulikuwa kuna maisha mazuri huko, nisimulie Upanga.
Kwa hiyo tunakaa gorofani na enjoy.
Alikaa gorofani Sara akaenjoy, ukaona la upepo.
Mshahara 6,000.
Tumetoka 3,000 tumehamia 6,000. Nguluvi Kisonzo tumesogea.
Alafu nakula vizuri.
Chakula kizuri. Na mle ndani unafanya kazi gani? Sio nzito sana. Za kawaida.
Kazi za kawaida tu nyepesi, maana kufua alikuwa anafua mama.
Okay.
Nguo za kwake na mume wake.
Gorofani.
Ndio kwa Muhangwa, ni kaka.
Tuliendaenda.
Pale ni kaka.
Niambie, ulikuwa unatunza kama mshahara au mshahara ulikuwa unatuma kwa bibi Mafinga?
Ni wakati nguo nilikuwa nanunuliwa hapo hapo.
Maana 6,000 ujue.
Nilikuwa natuma kwa bibi.
Kwa hiyo hela zilikuwa zinakuja kwa bibi. Kwa Mwanga pa tulipapenda na maisha yalikuwa mazuri. Umekaa kwa muda gani? Nini kilikutoa? Anzia hapo.
Kilichonitoa pale, kuna siku moja bwana nimeunguza maharage kwenye jiko
La mkaa, hili la mchina, la umeme kabisa.
la umeme. Kule kwake tulikuwa tunapikia umeme tu, hakuna kitu kingine.
Okay. Bas. Baba mtajiri huyu.
Ni umeme tu.
Ukachoma maharage.
Maharage yakaungua. Sasa mimi nimekunywa chai, nimeshiba, nimelala.
Unapenda raha huko gorofani. Eti kachoma maharage ya bosi anayeunguza kalala. Kweli Sara?
Nijisahau ndisinzila.
Uisinzila uchoki te.
Alafu basi tu kazi hazikuwa nyingi.
Basi ilitokea tu.
Ilitokea tu.
Maharage yakaungua.
Kumbe wao wakawa wamekasirika kitumbo tumbo wasiniambie.
Aliyekuja kukwambia sasa bwana Sara, kuku kunaungua nani? Uliamka mwenyewe?
Nilishtuka.
Ukaona vinanuka sasa. Simulie.
Nilishtuka. Baada ya hapo ndo nikakuta ananiambia jiandae, kesho narudi kwa mjomba. Nikamwambia sawa. Nikarudi Mafinga kusalimia kwa bibi.
Okay.
Nilikuwa nimemmisi sana.
Ulimkumbuka bibi.
Nilimmisi sana maana ndo aliyenilea. Nilivyorudi kwa bibi nikakaa, nilikaa muda. Nikaa kama mwezi na kidogo.
Na unafanya nini kwa bibi? Unamsupport tu tuibita kumigunda au kufyungu kama kawa?
Vinyungu, vinyungu, vinyungu. Nikakaa, akaja tena yule yule mama. Akaniachia nauli kwamba dadake anataka nikakae kwake Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Akaniachia tu nauli pale, nikamsaidia bibi nimalize kwanza, ndo nikaondoka. Nimalize mambo ya kulima. Nikafika hiyo ikaenda Masaki hiyo.
Masaki. Tumehama sasa, tumeenda ushuani sisi.
Ndilanduka.
Haki ya Mungu ila anduka na chene ukalali.
Nikaenda Masaki kwenye mafleti ya Habas. Nikakaa pale kwa mzee mmoja anaitwa Mwayaya.
Mwayaya.
Huyo mama anaitwa Sekibodia, anafanya kazi bandari.
Bandarini. Sekibodi atakuwa ndugu yetu wa huku huku.
Tangia hapo ni hapo juu.
Aha.
Anaitwa Mary.
Mary.
Baada ya hapo nikaendelea kukaa, nikarudi kwenye 5,000 mshahara kutoka 6,000.
Kutoka 6,000.
Alafu maisha yalikuwa
Sio kama yale ya kwa mzee wetu, hapana. Tulikaa kwa muda gani? 5,000 ilikuwa mwaka mmoja.
mwaka mmoja
Pagumu, shughuli zilikuwa nzito.
pagumu. Shughuli zilikuwa za kawaida, ila
Sara anatakiwa kufanya nini akiamka asubuhi?
nilikuwa nikiamka asubuhi ni usafi, chai, nihakikishe watu wamekunywa, kupika mchana, bustani nini na kadhalika,
Mwaka mzima.
kufua.
Walikukataa au uliwakataa?
Niliwakataa.
Sababu ni ile mshahara mdogo na kazi ni nyingi.
Niliumwa, sijawahi kuumwa mimi toka niende Dar es Salaam.
Okay.
Nilikuja nikaumwa malaria, malaria kali. Nilivyoumwa ile malaria, yule mama alikuwa na kauli ambazo
Hukuzitaka. Hazikuwa sio nzuri. Kama ajali hivi.
alikuwa kama ajali.
Nikumbushe kauli basi. Kwa sababu kauli zingine zinaweza zikawa nyepesi sana, ulikuwa unadeka.
Nimesahau. Hapana.
Kweli zilikuwa nzito eh?
Zilikuwa nzito. Ni kwanza nikaumwa. Nilikuwa nakunywa black currant.
Kwamba hakutibia au sielewi.
Hakika nijali lo.
Hana habari. Kwa hiyo inabidi black currant ndio iwe kama dawa sasa.
Hainisaidii. Ikawa hainisaidii. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni maji.
Yale ni maji tu.
Yule mama bwana.
Kiboko kabisa. Yaani umemkumbuka wewe mwenyewe unacheka alipokuwa na roho mbaya.
Afu tumeokoka.
Mambo yote anayafanya wakati ni mwokovu.
Tumeokoka.
Alafu unakuwa na roho hiyo.
Baada ya hapo, wakati nimeumwa, akanipeleka nani, kukaa kuna mwingine anaumwa, mtoto hapo hapo nyumbani, ndio ikabidi watupeleke Meko kwenye hospitali ya Bima
Wapate zile vikaratasi mkatibiwe vya bure vile.
vya bure. Parefu kutoka Masaki mpaka huko enye.
Mpaka Meko.
Kufika kule wakaniandikia sindano bwana. Nilivyoandikiwa sindano mimi sikuweza kuchoma kwa sababu ninakokaa mbali siwezi kufuatilia. Siwezi kufuatilia. Tulivyorudi, akaanza tena kunipa kauli ngumu.